Ujambo, unaitwa nani?
Sijambo. Phineas.
Unaitwa Phineas.
Ndiyo.
Na unafahamu mambo ya Biblia?
Ndiyo.
Unajua Palm Sunday inamaanisha nini?
Ndiyo.
Twende kasi, tuelezee kidogo kuhusiana na Palm Sunday unavyofahamu.
Mimi naifahamu kama vile ile siku Yesu aliingia Jerusalem. Alipokuwa na wafuasi wake, aliwatuma wawili ili waende kumchukulia nini donkey ile ndogo ambayo haijatumika, ambayo iko pure, akawaletea ili waweze kunini, ili aweze kuingia nayo Jerusalem, kwa sababu alikuwa nini ready to reveal his ministry. Hiyo matime ndio nini alipoletewa akachukua, wakaenda na akapanda juu, akiingia Jerusalem watu wakaanza nini kumsifu wakiimba. Wafuasi wake wakamwambia nini akataze hao watu, lakini Yesu akawaambia hiyo ni time yake, haina haja kuwakataza, waendelee hivyo. Pia disciple wakaendelea kunini kumsifu wakitandaza barabara vizuri ili aweze kupita. Alifuatwa na umati wa watu. Vile walifika Jerusalem wakaingia kwa temple, huko ndiyo alienda kuanza mafunzo yake.
Na unafahamu nini kilichofanyika kanisani wakati aliingia kule ndani Yerusalemu?
Huko kwa kanisa alianza kufunza na Mafarasi na nini Jewish leaders walijaribu kumpinga, walimtafutia kila kosa ili kumweka ndani, lakini Yesu hakuwapa nafasi.
Ingekuwa kwamba saa hii we ni siku zile za Yesu alikuwa anaenda Yerusalemu, ungefuatana pamoja nao ama ungeenda Yerusalemu?
Ningeenda.
Kwa nini?
Ili kwa sababu Yesu alikuwa mwana wa Mungu, hata kama hakujulikana, lakini mambo yake ambayo alifanya yalifurahisha.
Ni kipi utakachokifanya leo kuhakikisha kwamba unafanya ukumbusho wa Palm Sunday, yani wakati wa Yesu alikuwa anaingia Yerusalemu? Na safanya kitu gani siku ya leo hii?
Leo kujiunga na watu kanisani.
Dada, ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Maureen.
Unaitwa Maureen.
Yeah.
Naona umevalia nyeupe pepepe. Umeokoka?
Kabisa.
Unasoma kanisa gani?
Kanisa tu yoyote.
Unasoma kanisa yoyote? Kumaanisha wewe hauna dini lakini unapenda kila kanisa iko sawa.
Iko sawa.
Niko na swali kwako, sio kama uko tayari.
Niko tayari.
Leo ikiwa ni siku ya Palm Sunday, unakumbuka nini kuhusiana na hiyo siku?
Kitu ambacho nakumbuka ilikuwa sherehe ya Yesu ambaye alikuwa anaelekea Bethlehem. Alikuwa wamebeba matawi, alikuwa na wafuasi wengi wamebeba matawi kwenye barabara wanamtandikia akielekea Bethlehem. Alipofika huko akapata wanafanya biashara kwenye kanisa yake, akavuruga kila kitu, akasema hiyo si nyumba ya kufanyia biashara bali ni nyumba ya watu.
Ya kuabudu, wala sio mahali pa kufanya biashara.
Ndiyo.
Haya, ingekuwa kwamba saa hii wewe uko wakati huo Yesu yuko hapa anataka kwenda Yerusalemu, ungeandamana pamoja naye ama ungeenda?
Ningeenda.
Ungeenda Yerusalemu.
Ndiyo.
Kwa sababu gani?
Ili just ni furaha tu kumuona then kusherehekea, amekuja tunasherehekea pamoja.
Haya, na leo hii sasa ni kitu gani ambacho utakifanya ili kukumbuka hiyo siku ya Palm Sunday?
Kuambia wenzangu tuende pamoja tushirikiane kwenye kanisa hivyo tu.
Naam, shukrani kabisa dada kwa kuwa pamoja na sisi. Mpenzi mtazamaji, jamani, nimepata dada pia yuko sawa sawa. Dada amesimama hapa anajivunia kweli kuona siku ya Palm Sunday na anatabasamu kweli kweli. Ni dada ambaye anapendeza kweli kweli. Dada, ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Tracy.
Unaitwa Tracy. Naam, Tracy, niko na swali kwako, sio kama uko tayari.
Niko tayari.
Unakumbuka nini kuhusiana na siku ya Palm Sunday?
According to me, najua Palm Sunday ni Jumapili ya kwanza ambayo watu wanajitayarisha kusulubiwa kwa Yesu na siku ya Pasaka.
Oh, ni siku ya matayarisho ya Pasaka ya Yesu Kristo.
Ndio.
Na nini kilichofanyika siku kama hii wakati wa Yesu?
Hiyo wakati Yesu alikuwa anaenda Jerusalemu, watu walikuwa wanamtandikia nini mashuka chini akipanda juu ya punda wakimfunika na matawi.
Na wakati alifika Yerusalemu ni kipi ambacho kilifanyika huko?
Alipata watu wakiwa katika hekalu ya Bwana wakifanya biashara, akazua vurugu, akasema nyumba ya babake si nyumba ya kufanyia biashara.
Haya basi, ingekuwa kwamba siku ya leo pia wewe upo, ni siku ile ile ambayo wanafunzi waliandamana pamoja na Yesu kuelekea Yerusalemu, ungeandamana pamoja nao ama ingekuwaje?
Ningeandamana pamoja nao.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu ningeenda kusherehekea na wao nimepata Mwokozi.
Haya, siku ya leo hii kwa wakati ambako tunakumbuka hiyo siku, basi ni kipi ambacho utakifanya kuhakikisha kwamba inakupa taswira kamili ya siku ile?
Ningeenda kwa kanisa nishukuru Mungu kwa siku ya leo.
Naam, asante sana kwa kushiriki katika swali letu.
Pia nawe.
Uwe na wakati mwema.
Pia nawe.
Haya, mpenzi mtazamaji, wacha tusonge. Tukisonga kweli mambo imechaja hapa kweli, wanasema tu Yerusalemu, Yerusalemu, nami pia sitasaswa nyuma, bali nitaenda Yerusalemu pamoja nao. Haya, shukrani kabisa mpenzi mtazamaji wa Mbarikiwa TV, tumaini langu bado unaendelea kuwa sawasawa kabisa, na katika swali letu nimefika hapa, nimepata ndugu yuko sawasawa. Ndugu, hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Anaitwa Charles.
Unaitwa Charles.
Yes,
Haya, naona unafanya chatting, unaperusa kidogo simu yako.
ndio.
Aya, mimi niko na swali kwako, sio kama uko tayari.
Nitajaribu.
Leo ni Palm Sunday. Unafahamu nini kuhusiana na Palm Sunday?
Ile siku Yesu alipanda farasi akienda Jerusalem.
Oh, ni siku ambayo Yesu alipanda farasi akienda Jerusalem.
Yes.
Ni mambo gani ambayo ilifanyika wakati alikuwa anaenda?
Hiyo siku ndio alipata watu wakifanya biashara kanisani.
Naam.
Yeah.
Alafu kulitokea nini wakati aliwapata wakifanya biashara?
Ndio aliwachapa.
Aliwapiga.
Yes.
Alafu akawafukuza kanisani ama waliendelea kufanya biashara yao?
Aliwafukuza.
Ingekuwa kwamba leo ni siku ya kuelekea Yerusalemu, pia wewe uko kwa hiyo msafara, ungeenda Yerusalemu na Yesu ama ungewachana naye?
Ningeenda.
Ungeenda kufanya nini?
Niende nione ni nini kunaenda kutokea huko.
Naam. Sasa siku ya leo hii ni lipi ambalo utalifanya kukumbuka hiyo siku ya Palm Sunday?
Ile kitu nitafanya kwa siku ya leo.
Naam.
Kulingana na vyenye niko leo, juu sina shughuli mingi hata tungeambatana na yeye.
Oh, sasa hivi unasema unataka kuondoka pia uweze kwenda kanisani ili kuweza kusikiza mafunzo ya kuhusiana na Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu.
Ndio.
Haya ndugu, ningependa kwamba uweze kuwa na siku njema.
Pia wewe.
Hadi wakati mwingine. Mpenzi mtazamaji, jamani, natumai kwamba unatupata kwa njia ambayo ni safi kabisa. Nimepata dada yuko hapa, dada anafanya biashara, anauza ndimu, anauza pilipili hoho, anauza pilipili haha, anauza pilipili zote, pia kabechi iko, maembe ziko. Jamani, ni dada ambaye anachapa kazi visawasawa kweli. Dada, ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Michelle.
Unaitwa Michelle. Umeokoka kweli ama bado?
Bado.
Bado hujaokoka, lakini nimejua hivi karibuni utaokoka.
Eh,
Umesema Michelle, niko na swali kwako, sijui kama uko tayari.
uko tayari?
Unajua Palm Sunday?
No.
Ushaijua kuhusu Palm Sunday? Ile siku Yesu aliingia Yerusalemu. Unakumbuka matukio ambayo ilifanyika moja mbili, ukaweza kutuambia moja mbili ambayo ilifanyika?
Mhm.
Haya, twende kazi.
Yesu alituma wanafunzi wake wamletee punda. Wakaenda wakapata punda, wakamletea na wakamuuliza mwenye atauliza, wakamwambia yani mwenye atauliza, mwambie ni Bwana ameomba. Wakachukua wakamletea Yesu, akaingia nayo Jerusalem. Alipoingia akaingia kwa kanisa, akapata kuna watu wanafanya biashara pale. Hiyo haikumfurahisha. Akachukua vitu zao akatupa, akawaambia nyumba yake ni ya kuabudu, si ya kufanyia biashara.
Naam, sasa ingekuwa kwamba leo ni ile siku Yesu yupo sasa wanaelekea Yerusalemu, ungeandamana na yeye ama haungeweza kuandamana naye?
Ningeandamana naye.
Ungeenda mpaka Yerusalemu. Ufanye nini huko? Ungeshiriki maisha ama ungesaidia Yesu kuvuruka wale walikuwa wanafanya biashara?
Ningemsaidia.
Haya, sawa dada, nimefurahi kwa kuwa umeshiriki pamoja nasi.
Asante.
Uwe na wakati mwema.
Nanyi pia.